Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana wewe Bwana ngao yangu pande zote.
Wangapi wanakumbuka askofu alitangaza baada ya maombi ya masaa 24 vitu vitaanza kutokea? Wangapi wanakumbuka jamani? Wangapi walikuwepo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tunavyoongea kuna mwenzetu mmoja mambo yamejibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tunavyoongea Mungu amempa kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Na ameleta maiki kama sadaka yake shukurani, na yuko hapa ameomba tumuombe, kisema kitu Mungu anafanya. Ongeza makofi na vigelegele kwa hii familia. Amen. Karibu sana. Amen. Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Mara ya mwisho nilikuja nalia. Nakumbuka siku ile nilitoa ushuhuda Flora kwamba nina vifungo ni vingi nini, kutokana na maombi ya mama, namshukuru Mungu nimefunguliwa. Basi Mungu, mama akawa anasema juzi kwamba waliofunga haya maombi ya masaa 24 kufikia Jumapili ataiona miujiza. Nikawa namlilia Mungu, namlilia Mungu, ghafla nikapata mkopo, ila sitasema ni shilingi ngapi, ila nimepata pesa ya kutosha ambacho kitu sikutegemea. Kwa namshukuru Mungu kwa mambo makubwa. Nimeona nimtolee Mungu maiki ambayo itakuwa ikimsifu Mungu katika utukufu wake. Jamani, jamani, ninawaambia wapendwa, mimi nimezunguka makanisa mengi, sitasema ni kanisa gani, lakini nilisimama siku moja nikasema hivi, Mungu, kila napokwenda unisikii. Nikasimamia imani ya mama, nikamwambia Mungu wa Gertrude Rwakatare, ninasimama kinyume na nguvu za kuzimu zinazozuia mafanikio yangu. Ninatembea na nyayo za huyu mama, nimemuona Mungu ndani ya miezi miwili. Niko kanisa.
Bwana umembariki kwa madhabahu ya mtumishi wako askofu wetu Dr. Gertrude Rwakatare. Baba, ukamtendee zaidi ya haya tunayoyaona sisi, vifungo vyake vikamwachie. Bariki watoto wake, bariki kazi ya mikono yake, bariki vyanzo vya mapato yake. Mikosi, balaa na laana sio sehemu ya maisha yake tena. Kwa maombi haya ya Mungu ukampandishe viwango katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea yule alaye katika uchumi wake. Vipaza sauti hivi ambao amevileta madhabahuni hapa, wakati vitatenda kazi muda wote huo, Bwana, na wewe ukamkumbuke. Toka ewe roho unayezuia mafanikio, akawe huru sasa. Kuanzia sasa neema yako ikatembee naye. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Piga makofi.